Mimi naitwa Ndele Mwaselela, ni mdau wa maendeleo wa mkoa wa Mbeya, lakini ni Mtanzania mzalendo, mwekezaji kwenye elimu. Tumesikia kwamba tarehe 14, kwa sababu mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na ni mjumbe wa kamati ya uchumi na fedha wa mkoa wa Mbeya. Kwa tarehe 14 kesho, chama chetu kinafungua ukurasa wa gombea kuanza kuchukua fomu. Mimi kama mdau sikuwahi kutoa tangazo lolote kwamba kuna siku nitagombea popote wala cheo chochote. Mimi kama mdau kazi yangu ilikuwa ni kuhamasisha maendeleo ya mkoa wa Mbeya, lakini wasiojua maendeleo haya tumeanza 2014. Zana kubwa ilikuwa ni kusupport kauli ya Mheshimiwa Rais ya kwenda na uzalendo, lakini kama kijana kurudisha fadhila kwa wazee wangu ambao wamekuwa wamenisomesha na walikuwa wamehangaika muda mrefu kuhakikisha mimi napata maisha mazuri. Sasa litani yake ilikuwa ni mimi kurudisha kwenye jamii. Kwa hiyo tulianzia hapo kwamba 2014 ndio harakati za maendeleo, kuchochea maendeleo. Na tulivyokuwa tunachochea tulikuwa tunaangalia sana shuleni. Mimi nimebobea sana kwenye elimu. Shuleni madarasa tumejenga na tukakabidhi serikali, kusomesha wanafunzi kutoka mazingira magumu zaidi ya 100. Lakini ukarabati wa miundombinu, unaenda shuleni unakuta wakati fulani ukarabati wa miundombinu. Nakumbuka kuna sehemu tulikuta kuna upungufu wa tehama na ni vifaa vya tehama, kompyuta, tukawapa. Sasa kule tulikuwa tuna support ufaulu. Na bahati nzuri baada ya kufanya hivyo mkoa wa Mbeya ukatoka kwenye nafasi za chini na sasa uko kwenye nafasi za juu. Na nikatunukiwa vyeti viwili kwa kuchochea ufaulu wa mkoa wa Mbeya 2018 na 2019, vyeti kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa au serikali ya mkoa wa Mbeya. Hii tu inatosha kwamba kazi yangu ilikuwa ni kuchochea matokeo mazuri kwa watoto wetu. Lakini huwezi ukasema unachochea tu matokeo kwenye darasa madarasani. Kuna ile jamii sasa yenyewe. Tulifika mashuleni tukuta watoto wengine wanashindwa kula, wanashindwa kufanya nini, tukachochea watoto tukawasaidia kule wafanye vizuri. Lakini tuna vijana tuliwagusa jamii, manake kuna vikundi vya mahitaji vilikuwa vinahitaji kuwezeshwa, kwa mfano bajaji, na walikuwa wanaanzisha wenyewe hoja kwa sababu unawatembelea au anatembelea kiongozi wa kitaifa wa chama. Kwa mfano bajaji walitembelewa na katibu mwenezi wa taifa Humphrey Polepole. Kwa hiyo ikatufanya sisi tufanye vizuri kwenye kwamba tuangalie nini ambacho jamii inahitaji, na kazi kubwa ya wawekezaji na ambao watu wamefanikiwa. Ukitaka kupima kufanikiwa ni umerudisha nini kwenye jamii. Hiyo ndio kazi kubwa sana. Kwa vijana, walemavu na kina mama wamefaidika sana na makundi mbalimbali. Kubwa ilikuwa ni kuonesha kwamba si kila anayesaidia anapaswa agombee. Hapana, haitakiwi hivyo wala haina maana hivyo. Kubwa ndio maana tulienda tukagusa na baadhi ya nyumba za ibada ili kufanya kwamba sadaka iweze kwenda vizuri. Kwa hiyo tuligusa jamii yote. Ukienda pale Mbeya utakuta mimi ndio mlezi wa bajaji wa Mbeya Jiji. Sasa unapokuwa mlezi maana yake ni mimi ndio mlezi wa kwaya zaidi ya makanisa 7 ya Mbeya Jiji. Lakini mimi ndio mjumbe wa kamati ya uchumi na fedha wa mkoa wa CCM. Maana yake nini? Maana yake walivyokupa kile cheo walikuwa wanataka ukachochee uchumi kule. Kwa hiyo nilivyokuwa nawezesha chama nilikuwa namaanisha kwamba kazi yangu ni kuungana na mimi nimesomeshwa na chama. Mimi sikusomeshwa na kidato cha 5 na cha 6, Chama cha Mapinduzi ndio kilinipa kunisomesha. Lakini kazi ya kwanza kabisa nilipewa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya maisha yangu kufanya haya. Lakini hatuwezi kuzuia tafsiri. Ilikuwa ni tafsiri ya kawaida, lakini kazi kubwa ambayo ilikuwa inafanywa na Rais Magufuli, mimi nimeanza kuonekana kipindi cha Rais Magufuli. Nafikiri ni uadilifu, chapakazi, na kazi kubwa ambayo imefanywa na Rais Magufuli ilikuwa ni kuchochea vijana kwamba wajione wako huru kuitengeneza nchi yao bila kunyanyaswa wala bila kutikisika. Na mimi nakiri kuanzia leo kwamba chama hakikuwahi kunisumbua, jamii haijawahi kunisumbua, Rais Magufuli na serikali yake haikuwahi kunisumbua muda wowote ule. Walinipa sapoti na viongozi wa serikali walinipa sapoti kubwa ya kutosha. Kwa hakuna figisu ambayo nimewahi pata. Zaidi viongozi wa chama walitumia busara kubwa sana walivyokuwa wanaenda mtaani, kwa sababu wakati fulani walikutana na vigingi Vya wanachama kwamba fulani anaonekana yuko hivi na hivi, lakini niwashukuru, na hapa niseme specific kabisa, nimshukuru Humphrey Polepole. Yeye ndio amefanya ziara mkoa wa Mbeya, ameenda pale, alikuwa anakutana na maneno mengi sana, lakini alijaribu kuzuia, hakuwahi kuongea popote, akiheshimu haki na utu wa binadamu. Hii lazima tumshukuru kwamba Humphrey Polepole nimshukuru kwa sababu ukweli ni kwamba yeye alikuwa anajua nini ninachokifanya. Huo ndio ukweli, kwa sababu nimewahi kuonana naye na nimewahi kumwambia nia na dhati ya moyoni mwangu kwamba mimi hoja yangu pale ni kuhakikisha watu wanachangamka kwenye maendeleo. Walikuwa wamelala kidogo, sasa hebu tuwachangamshe, kwa sababu Rais Magufuli amekuja kutuchangamsha, hebu na sisi vijana tuchangamke kidogo. Lakini huwezi kuzuia tafsiri. Kwa hiyo ndani ya Chama cha Mapinduzi ni kweli watu wapo ambao wanatamani uongozi, lakini sio Mbeya. Mimi sitamani uongozi, mimi natamani kutumikia chama nje ya uongozi. Natamani sana kwa sababu nitakuwa nimetimiza azima yangu ya Mungu. Lakini mimi ni msomaji sana wa vitabu. Nimeona wanaofanikiwa wengi huwa ni watoaji sana kuliko kupokea. Kwa naenda na falsafa hiyo hiyo ya kwamba ni heri niyo natoa kuliko kuwa kunapokea. Lakini ni mvivu sana kutekeleza kuukana moyo wangu. Yaani kama ningeenda kugombea maana ningeenda kuukana moyo wangu. Moyo wangu usingekuwa vizuri. Kwa hiyo niwaombe kwamba wengi ambao walikuwa wanafikiria kwamba mimi nitagombea niwatie, niwape, niwaondoe wasiwasi kama ni washindani kwamba mimi siendi kugombea. Lakini la pili niwape funzo kwamba si kila anayekuja kuchochea maendeleo anataka kugombea cheo chochote. Hii iwe funzo, kwa sababu viongozi wa serikali wametupa funzo kwamba wamenyamaza kimya. Viongozi wa chama wametupa funzo, walinyamaza kimya, hawakutoa wala hawakupaza sauti popote. Lengo kubwa, wito wangu au nia yangu kubwa ilikuwa ni kujenga historia ya chama, lakini kujenga historia ya kwamba kuna watu ambao ni waadilifu, lakini na historia yangu, kuishi historia yangu kwa vitendo. Mimi nimesomeshwa na mama ntilie ambaye ni mamangu mzazi na babangu alikuwa mlinzi. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima nishuke kule chini. Lakini kuishi kwangu ni imani. Mimi nilikuwa nataka kuwa na imani ya kwamba ninachokitoa ni sadaka. Ndio imani yangu mimi, popote ukiniona. Imani yangu kwanza ni sadaka, mengine sio kwa sababu, lakini nilikuwa nataka nione kesho yangu. Kesho yangu mimi nilikuwa nataka nione vijana niliowatoa leo wengi wako vyuo vikuu. Hata hapa nyumbani naishi na vijana ambao wanasoma vyuo vikuu. Nawasomesha kwa hela yangu mwenyewe. Lengo langu ilikuwa ni kutimiza azma ya vijana ambao wanaenda na kasi ya Rais Magufuli. Kwa sababu Rais Magufuli anatufundisha kwamba kijana mzuri ni yule ambaye ni mwadilifu, lakini asiye na wivu na wenzake, mwenye kutumikia nchi yake bila masharti yoyote. Wito wangu kwa Watanzania wote, hasa kwa chama changu, huu muda ni wa kuungana, wasigawane. Yoyote atakayepatikana kati ya wale ambao watashindana waende wakamuuze, kwa sababu hawaendi kumuuza yeye, wataenda kumuuza chama. Lakini wito wangu kwa vyama vingine vifanye hivyo hivyo, kwamba kila penye ushindani panapatikana na mshindi. Tukubali kushindwa na ukubali kushindana, kwamba ulishindana, lengo hukuaga kwamba lazima ushinde. Kwa wito wangu kwamba tusianze kutumia siasa kuigawa nchi yetu. Tulinde sana uzalendo, umoja wa nchi yetu, mshikamano, tutengeneze sana fursa kwa vijana hawa ambao wako mtaani kuliko kutengeneza chuki. Kwa hiyo wote tuongee lugha moja ambayo anaongea Rais Magufuli kwamba tuitengeneze nchi yetu bila kuangalia uchama, bila kuangalia udini, bila kuangalia ukabila, na tujizatiti sana kwenye kufanya kazi, kwa sababu siasa itapita. 2021 tutakiwa tuanze kufanya kazi. Kwa hiyo wale waliogombea wote watapaswa kurudi makazini, na mshindi atapatikana ni mmoja, kwenye chama ni mmoja, lakini hata kwenye jimbo na kata atapatikana mmoja. Wengine wote lazima tuende tukafanye kazi nyingine ili tuweze kusongesha taifa letu kwenda mbele. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania wote ambao mimi ninawasihi waende wakafanye kampeni za kistaarabu.
Naibu Spika mko na bifu.
Ndio.
Kuna ukweli wowote kuhusiana na kauli hii?
Ndio. Hakuna ukweli. Ukweli uko hivi, labda niwaambie. Mimi na naibu spika ni marafiki. Sasa naibu spika ni mwanasiasa, mimi ni mwekezaji. Na sisi ni marafiki ambao wana Mbeya walituona tukiwa tukifanya shughuli za kijamii. Tunaongea mpaka jana, na mimi nimembariki vizuri kabisa kwamba nenda kagombee na Mungu akujalie ushinde. Nitafurahi rafiki yangu kushinda.
Kwa hiyo mimi ni rafiki yangu. Tatizo liliopo pale kwenye siasa ni kwamba mimi ni rafiki wa Dr. Tulia Ackson, wao ni marafiki wa naibu spika cheo, ndio tofauti. Mimi ni rafiki wa Albert Chalamila, sio rafiki wa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Hiyo ndio tofauti iliyopo pale. Kwa hiyo mimi na naibu spika ni marafiki, hata hapa anakuja na kwake nakwenda, na hata juzi nilikuwa naye. Kwa hiyo asije akatokea mtu akatugawanisha mimi na naibu spika. Dr. Tulia ni rafiki yangu, sio rafiki yangu wa siasa, ni rafiki yangu wa maendeleo.